Harakisheni, we have spent 5 hours here, so harakisheni. Yeah, we spent 5 hours here. We have really, really.
Peana mic. Peana mic.
A moment. Mwambie channel. Sawa.
Haiwezi pata.
Sawa.
Record.
First meeting, Mwesh?
Sema kitu.
You can start.
Haya, asante sana. Basi ongea kidogo.
Please, just short. We're making it brief, please.
Tumekuwa hapa kwa masaa 4 5. Yule returning officer, yule polling clerk criminal amepatikana na ballot 27. Polisi wanakwenda wanashika watu ambao wanajaribu kulinda kura yao. Hiyo ni kitu haiwezi kukubalika. Wamejaribu kupoteza wakati yetu hapa UDA ili wao wafanye kuhangaisha, lakini tumehakikisha system zetu zimefanya kazi. Kumekuwa na shida hapo, kumekuwa na shida Jomvu, kumekuwa na shida Hamisi Secondary, kumekuwa na shida Chudal, kumekuwa na shida Tononoka. Yote hii ni kijana mmoja mdogo anajaribu kuleta issues. Sisi hatutakubali kuibua kura, na sasa nawaambia supporters wetu, iwe liwelo, waende walinde hii kura.
Hassan Sarai.
Polisi wameshindwa kulinda watu ambao hawana hatia. Polisi wanashika mtu ambaye hana hatia, wanakuja kutuhangaisha hapa na kupoteza wakati wa Shalo, kupoteza wakati wa Samir, kupoteza wakati wa Sonko, kupoteza wakati wa Limbogo na yangu, ili kuja sisi kuhakikisha tumetoa watu hapa. Sisi we don't take this kindly. This was intended to subvert the election, na hii ni mambo ambayo wamezoea kufanya kama mbinu ya kututoa katika kulinda kura na ile smooth flow of the political
Labda polisi wanasema wamewashika hawa kwa
Hakuna kitu ameshikia. Kwa hiyo sikia mtu anashikwa asubuhi anatoka jioni, hakuna kitu amewashikia. Wameandika statement kuonesha kwamba, na tulikuwa tumeinsist tutoke hapa bila wao. Wameandika statement na kuonesha zile ballot papers za women rep 27 ilikuwa amepatiwa mtu mmoja. Huyo polling clerk must not continue to the end. Huyo polling clerk huyo, that man must be the first, is a criminal. Huyo polling clerk anapatia mpigaji mmoja kura ballot 27. Sisi tumemaliza hapo, acha tuende.
na labda kwa kifupi tu unaweza kutueleza labda wapinzani wenu ambao wanasemekana ama wanaripotiwa kuwa pia pale, labda maafisa wa polisi mnawaambia walitekeleza hilo vipi?
Sisi tunashangaa kwa sababu tunaona agents wanachezewa mbaya, wanatolewa nje, wapinzani wetu wanaingia ndani. IEBC wanawapatia ballot papers zaidi ya 10 mtu mmoja. Hiyo hatutakubali. Na sisi haisemekani hata sisi hatuna vijana, wala sisi tunacheza chafu. Kwa sababu tumesema tunataka uchaguzi wa amani, hatutaki damu imwagike. Si ati sisi ni wajinga pia sana. Tumeona wafuasi wetu magari zao zinapigwa na mawe, tunaangalia tu na tunaripoti kwa polisi. Na kama polisi kazi inawashinda, watuambie pia hata sisi tuchukue vijana wetu sasa tuanze kulinda watu. Kwa sababu it is wrong. It is wrong. It is wrong. It is wrong. Ukienda kama hapa Marycliff kwa shule na Tononoka sasa hivi ma agents wametolewa. Hakuna police officers hapo. So si ati sisi ni wanyonge sana, pia sisi ni wajinga. Hata sisi ni wajinga. Kwa hivyo hii mambo ikiendelea hivi hatutakubali. But tunapenda amani, hatutaki kumwaga damu, tunapenda Kenya, tunapenda Mombasa, tunataka uchaguzi wa amani. But kuanzia sasa hii hatukubali ujinga tena. From now, watu wetu mtulie. Si ati sisi hatuna watu. Azimio wana watu, hata sisi kama Kenya Kwanza tuko na watu, na watu waheshimiane. Tunapenda amani. But wakiendelea kutuletea ujinga zaidi hapo hatutakubali. I'm not inciting anyone, our supporters will remain calm, but from ikiendelea zaidi hapo hatutakubali ujinga. Tumeona mpaka watu wanatoa mabunduki huko na tuko na picha zao. And if there is no action from the police, hatutaki kupasua nchi. Tunapenda Kenya sana. The question ya extra ballot papers, mtu mmoja anapewa 10. Mheshimiwa Mbogo ataiaddress hiyo issue na tuko na strategy ya kushika hiyo ukora. Wasitupime wazimu. Yes.
Na labda tu kabla Mheshimiwa Mbogo atueleze, nikuulize pale katika kituo cha Marylive kulikuwa na kumesimamishwa kidogo na kuna wale wapiga kura ambao walitoka wakaamua kwenda nyumbani.
Madam, usikie so kumaliza.
Je, labda una wito gani kwa wapiga kura?
Wito niko nao, kama kituo kimefunguliwa saa 3 asubuhi, lazima ikifungwa late kukuwa na allowance ya watu kupiga kura. Kura ya William Samoei Ruto lazima iingie kwa debe. Na mimi nawaambia vijana wote pale mko mitaani sasa mkae macho.
Tunakuja kila mahali, kura ya William Samoei Ruto lazima ichungwe. Yes. Lazima ichungwe. Yeah. Na kwa sasa hatutaki ujinga tena. Yes. Polisi mfanye kazi yenu, sisi tunafanya kazi yetu. Mheshimiwa Mbogo ataongea strategy vile tutashika hiyo ukora ambayo wamefanya. We have a way of dealing with that nonsense.
Asante. Nafikiri nyote mnaelewa kitendo kilichotokea pale Marycliff, ambapo kuna extra ballot papers walikuwa wakipewa watu fulani kupiga ile kura, lakini tunajua ile njia wametumia, kwa sababu wakati unapatiwa ballot paper ile counterfoil ina suppose kubakia katika kitabu, lakini kwa sababu wanataka kuiba walikuwa wanakata ile karatasi nzima na counterfoil wanaiweka kando. Tuko na evidence, we have 23 pieces of counterfoil, 27. We have 27 pieces of counterfoil with us kuonyesha kuna extra ballot papers ambao ziko katika ballot boxes. Na tumesema wakati tunahesabu kura, the first thing that we are going to do, we will count the counterfoil from the ballot book. And then we count the number of ballot papers in the ballot box. They have to match. If they match, then we're okay. But if there are extra ballot papers katika ballot box ambao they do not match with the counterfoil, then we will not accept those votes. Tumeelewana? We will not accept those votes. Hiyo ndio njia ambayo tutawashika nayo, na tunawaomba nyinyi watu wa media muwe na sisi hapo Marycliff. Tunajua zile area walikuwa wametarget Marycliff, Chuda Secondary na Hamisi Secondary na Tononoka. We want you guys to be there to witness hawa jamaa wa Azimio ule ukora walikuwa wanajaribu kufanya, lakini tunashukuru our agents wamekuwa macho na ndio tumekuwa hapa kuanzia sasa tukitatua matatizo, but tunawaambia kuweni macho, nyinyi ndio macho yetu. Ni kama alivyosema gavana, hatuogopi mtu, lakini hii nchi ni kubwa kushinda sisi. Amani lazima idumishwe. Wewe kama ni popular, wacha mwananchi ajichagulie, usiibe kura. Tunaelewana? Kwa hivyo tunawaomba, njia tumeshaweka strategy, tutakuwa pale, mimi nitakuwa pale, Gavana Sarai atakuwa pale, Gavana Sonko atakuwa pale. Katika hivi vituo tutagawanyana na tutahakikisha tumehesabu hiyo kura moja baada ya nyingine, na tuweze kumatch na counterfoil tujue kama ziko sawa.
Na wafuasi wetu wote, wafuasi wetu wote, wafuasi wetu wote, wafuasi wetu wote, mkae macho, mubaki nje ya polling stations, msivuruge ndani, mkae nje mahali popote pale mnasikia hii sauti, mtoke, mkue na amani, lakini mkae nje ya polling station zote, na tunakuja round saa hii, sio kesho, saa hii.
Kumalizia, gavana, ngoja ngoja. Kumalizia, ngoja, kumalizia. Tunaambia agency wetu popote walipo ndani ya Mombasa County, haya mambo yamefanyika hapa, lakini tuna imani labda yamefanyika katika vituo vingine. Tunawaomba agents wetu watakapokuwa tunahesabu kura, kwa sababu tunafunga vituo in the next 50 minutes. Saa 11 vituo vingi vitakuwa vimefungwa na kura inaanza kuhesabiwa immediately katika hiyo polling station. Tunaambia agents wetu wahakikishe kwanza wamehesabu counterfoil from the ballot books, then they count the number of ballot papers in the ballot boxes. They have to ensure that that is done before anything else. And we are there to support all the support, to give them all the support. Sawa?
Kura inahesabiwa mahali iko, hakuna kura kubebwa bila kuhesabiwa, pale pale iko vile Chebukati alisema. Ujinga na ujinga kuanzia saa hii.
Kuna mambo mawili. Kuna mambo mawili nataka kutaja. Hawa jamaa wamejaribu kutumia wizi. Hawa jamaa wametumia IEBC. Hawa jamaa wanajaribu kuleta dhulma ndani ya Mombasa na Mvita. Na safari hii wa Mombasa na Mvita wameamua kuleta mageuzi. Wameona kwamba haiwezekani kupata ushindi kihalali, wameingia njia za haramu kuweza kucompromise IEBC, kuweza kuongeza ballot papers katika masanduku, na sisi tunakataa mambo kama hayo. Na safari hii lazima hii election iweze kudetermine sauti ya mwananchi ili sote tuweze kujikomboa, lakini hatuwezi kukomboa mambo kama hayo.
Labda umelipiwa kwa labda umelipiwa.
Wamenipatia cash bail.